Naitwa Razak Siwa, mimi ni Mkenya, natoka Mombasa. Mombasa ndio home kabisa kwetu. So kwa sasa hivi niko Tanzania, mimi ndio coach wa magolikipa wa wachezaji wa ndani mpaka goalkeeper. Ni timu nzuri na iliboreshwa kikweli, wala sio ule wakati wa nyuma ndipo kwa mimi, iliboreshwa kikweli. Ni timu nzuri. So nimeletwa hapa kwa special, kuna vitu nitamsaidia head coach, lakini especially ni kwa goalkeeping. So nina imani kubwa nitarekebisha hiyo department kwa sababu makosa alikuwa ninayaona, na ndio just nimesema alikuwa nafuatilia mechi zote za Yanga ili makusudi, ingekuwa sifuatilii ingekuwa ni problem kubwa, lakini nilikuwa nafuatilia na naona makosa yote, so ni kuyarekebisha na yafanye kazi. Kama hali ya kambi ni nzuri sana. For the first time nimefika pale, nilifika tu usiku, lakini niliona mazingira ya camp before kuwaona wachezaji. Mazingira yenyewe yalinivutia, ni mazingira ya kimpira, sio mazingira ya nini. So nimewakubali. Nimewahi kutembelea nchi nyingi vilabu zinavyowekwa, so nikicompare na hiyo camp, very good camp, ni nzuri sana. Facilities zipo na zipo za kutosheleza, uwanja mzuri, facilities zipo, so ni kuzifanyia tu kazi. Facilities zipo kwa doubt, sina doubt kabisa ya facilities. Nafikiri asubuhi yake tulikutana na wachezaji kwa mazoezi, hali yao ilikuwa ni nzuri sana, na especially walipojulishwa na coach Mwambusi kuwa huyu ndio kocha wa magolikipa kwa sasa ameletwa Yanga, hali kweli pale ni nzuri, watu wanafanya mazoezi vizuri, nimeona umoja mzuri. So hali yake ni nzuri kusema tu ule kweli, imenipendeza mimi. Kusema tu ule kweli, nawaahidi mashabiki wa Yanga Afrika kwa sababu sio mara kwanza kuwa hapa Yanga Afrika. Nimekuwa Yanga Afrika miaka hiyo ya nyuma na kazi yangu inaeleweka tu. Kazi yangu ilikuwa ni nzuri tu kweli, na ndio that is why nimepewa hii chance tena, kwa sababu ile kazi ilivyokuwa nzuri. Kama kazi ingekuwa mbaya, kusema tu ule kweli, nisingepewa hii chance. Kwa hiyo mahali popote unapofanya kazi, fanya kazi nzuri, uondoke kwa wema ili watu wakukumbuke kama hivyo watu walivyokumbuka. So tu mimi naahidi tu mashabiki wa Yanga waipe support team, wajitokeze, tutarekebisha kila kitu. Especially department ya goalkeeper nitairekebisha kadiri ya uwezo wangu, kwa sababu vitu vyote unafanya, lakini baadaye unamwachia Mungu. Nitarekebisha kadiri ya uwezo wangu na Mungu atakavyonipa nguvu. So nina imani hiyo department itarekebishika na ndio itakuwa inasababisha ushindi wa timu ya Yanga. Nafasi bado ipo despite kuna game, kuna gap ya hizo points, lakini zipo, hawajazishinda mpaka wazishinde ndio wazifikishie kwa hiyo gap. So chance bado ipo, ni kuhakikisha mechi zote zilizobakia za Yanga tunashinda, tusiangalie nyuma mwenzetu anafanya nini. Yaani pale tulipo, kazi yetu sasa ni kufanya kazi ili mechi zote zinazofuata tunashinda. Tukishashinda hiyo itakuwa tu rahisi kwetu. So difference ipo, lakini difference ile bado wengine hawajaitekeleza. So sasa hii ni kuwork hard na kuona kila mechi inayofika mbele yetu ni final, kuwin hizo mechi mwisho wake, alafu tutaona deduction itakuwaje. So muhimu tu kwa sasa tusidraw, tusi lose. Sasa muhimu kwa sasa ni kukaza tu kamba, mahali popote tunachukua pointi 3.